Sasa nimesema nisifanye kazi kidogo kidogo. Hii imenipa sasa kulitizama baraza lote la mawaziri. Na kwa maana hiyo nimefanya mabadiliko madogo ndani ya baraza la mawaziri na nitalitaja baraza ambalo nimelipanga hapa. Zege hailali wanasema ni hapa. Lakini kabla sikuingia kwenye baraza, nataka niwaarifu kwamba nimefanya uteuzi wa wabunge watatu. Nimemteua ndugu Bashiru Ally Kakurwa balozi kuwa mbunge, lakini nimemteua Balozi Liberata Mulamula kuwa mbunge, na nimemteua Balozi Mbaruku Nasoro Mbaruku kuwa mbunge. Sasa uteuzi huu umenipelekea kufanya ofisi ya makamu wa rais. Waziri wetu ndani ya ofisi ya makamu wa rais ni Suleiman Saidi Jafo na naibu waziri wake ni Hamadi Hassan Chande ambaye ni mheshimiwa mbunge. Ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ulemavu na mambo mengine yote, waziri anabaki kwa Jenista Mhagama na ofisi hii sikuigusa. Ofisi inabaki kama ilivyo. Ofisi ya waziri mkuu uwekezaji, nimetoa kwenye ofisi ya rais, nimeishu. Sasa uteuzi huu umenipelekea kufanya baraza la mawaziri kama ifuatavyo. Ofisi ya rais, na naomba mtulie, vihoroho visinani, make nimeona nyuso zimeshabadilika, vifua vinapiga vikubwa hivi. Naomba tulieni, sikuacha mtu. Ofisi ya Rais TAMISEMI, waziri wangu atakuwa Ummy Ali Mwalimu, na naibu waziri watabaki wale wale Festo John Dugange na David Silinde. Ofisi ya Utumishi na Utawala Bora, waziri atakuwa Mohamed Omar Mchengerwa na naibu waziri atabakia Deogratias Ndejembi na Mwita Chacha Waitara. Mheshimiwa George Mkuchika anabaki kuwa waziri wangu ndani ya ofisi ya Rais, nampa kazi maalum. Ofisi ya Makamu wa Rais, waziri wetu ndani ya ofisi ya Makamu wa Rais ni Suleiman Saidi Jafo na naibu waziri wake ni Hamadi Hassan Chande ambaye ni mheshimiwa mbunge. Ofisi ya Waziri Mkuu, sera, bunge, kazi, ulemavu na mambo mengine yote, waziri anabaki kwa Jenista Mhagama na ofisi hii sikuigusa. Ofisi inabaki kama ilivyo. Ofisi ya Waziri Mkuu uwekezaji, nimetoa kwenye ofisi